Ninasoma neno la Mungu kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 26 na wa 27. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Bwana asifiwe. Ninasoma mstari wa 54 mpaka 56. Neno la Mungu linasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu, kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Bwana asifiwe. Chakula cha kweli. Tunakula vyakula ambavyo ni vya muda, na ukweli unaitwa kweli kwa sababu neno la Mungu ni kweli, kwa sababu linadumu hata milele. Kwa nini? Kwa sababu mbingu na nchi zitapita na vitu vyote vilivyomo vitapita, bali hilo neno ambalo ni Bwana Yesu mwenyewe litadumu milele. Maana Yesu Kristo ndiyo chakula cha kweli kinachodumu hata kazi, chakula ambacho kinadumu hata milele. Maana yake kina matokeo ya maisha yetu ya milele. Chakula tunachoshiriki ambacho ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ina matokeo ya milele. Kwa nini? Kwa kuwa Bwana Yesu anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Bwana Yesu anakaa ndani yako kwa wewe kushiriki maneno yake, na maneno yake ni yeye mwenyewe. Neno la Mungu ni Bwana Yesu mwenyewe. Neno la Mungu katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea nasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akisema na iwe hivyo, alikuwa akifanya hivi, alikuwa akitenda kazi ya kuthibitisha lile ambalo Mungu alisema ni Bwana Yesu. Maana yeye alisema katika Mithali kwa sura ya 8 kwamba yeye alikuwa stadi wa kazi wakati Mungu anafanya. Mungu aliposema na iwe nuru, na iwe hai, vitu vilifanyika. Lakini kwa kuwa vilifanyika kutoka katika neno la Mungu, inaonekana kabisa kwamba havikufanyika kufumba na kufumbua ukaona miti hivi ukaona hivi. Kulitokea kuota. Miti inaota ikiwa michanga, inaota ikiwa midogo, inaota ikiwa hivi, inatoa maua, inatoa matunda katika muda wa kukua kwake. Na hivi ndivyo ilivyo kwa neno la Mungu ndani yako, kwamba linaingia ndani yako kama mbegu inayodumu milele, kama chakula kinachodumu milele, lakini chenyewe kinaingia na kukua pamoja na wewe kadri unavyotenda kazi. Neno la Mungu linasema msikitendee kazi chakula kinachoharibika, bali tendeni kazi chakula kinachodumu hata milele, ambacho ni mwili wake Bwana Yesu. Sasa unapotenda kazi kwa ajili ya chakula kinachodumu hata milele, unafananishwa na mkulima anayelima shamba ili apate mavuno. Ni sharti atende kazi itakayoamua muda wake na juhudi zake, na itakayoamua matokeo ya ile kazi yake atakapopata mavuno ya juhudi zake za kazi yake. Na sisi kama ambavyo Mungu ametupa neema ya kushiriki uzima pamoja na Bwana Yesu ili tukae ndani yake na ndani yake na yeye ndani yetu, ni sharti tutende kazi pamoja naye katika Katika shamba la Bwana. Maana Bwana Yesu anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana mavuno. Mavuno haya sisi tulikuwa mavuno, tukavunwa kwa ajili ya watendakazi, na sasa sisi tunatakiwa tutende kazi ya kuleta mavuno, na mavuno haya kwa kuwa Bwana Yesu anatenda ndani yetu, anatupa chakula ambacho kitatupa ufahamu wa kujua kwamba Kristo Yesu amekuja kwa ajili ya ulimwengu, lakini maadamu anaishi ndani yako, mimi na wewe, uzima ule uliomo ndani ya Kristo kwa njia ya neno lake na kwa njia hata leo ya kushiriki huo ushirika mtakatifu, na ukupe nguvu ya kutambua kwa upya kusudi la Mungu katika maisha yako na kusudi la Mungu kwa kanisa lake, wewe ukiwa mmojawapo wa kuthibitisha lile ambalo Mungu amekusudia kipindi hiki, kwamba kuna uzima wa milele unaopatikana ndani ya Kristo kupitia katika ushirika mtakatifu na kupitia katika neno lake na kupitia kutenda kazi pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu anahitaji tufahamu kwamba kuna matokeo katika chakula cha uzima ambacho ni cha kweli cha mwili na damu yake tunaposhiriki. Bwana Yesu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu atakuwa na uzima wa milele, na mimi nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami ndani yake. Msikitendee kazi chakula kinachoharibika, bali kitendeni kazi chakula kidumucho hata milele, ambacho ni mwili wa Kristo ambao umeshuka kutoka mbinguni kuja kuupa ulimwengu uzima. Sasa uzima ambao tunasikia mchana wa leo, uzima ambao Bwana Yesu anakusikizisha mchana wa leo ni uzima wa kushiriki mwili na damu yake ambao hivi punde tutakwenda kushiriki. Sasa tunaposhiriki hivyo, ninaomba tufahamu mambo yafuatayo. Ninaomba nisome neno la Mungu kutoka katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 16. Yohana 4 13 mpaka 16. Neno la Mungu katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 16 linasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeye yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele, yakiwa yanabubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo hapa. Basi hadithi ikawa inaendelea hivi, mwanamke akamwambia, mezani pa Bwana Yesu, moyo wako uwe wazi, fungua ule moyo wako, usifiche chochote ambacho kiko kinyume na Mungu. Kwa nini? Hiki ni chakula cha uzima, ni chakula cha uzima wa milele. Moyo wako uwe wazi ukiwa umeachilia mambo yote, ukiwa umeachilia mambo yote kwa msaada wa Mungu, maana kwa msaada wa Mungu sisi tunashinda. Bwana asifiwe. Viko vitu ambavyo mazingira yanakuambia shikilia, usiachie, shikilia, usiachie, shikilia tamaa, usiachie, shikilia chuki, usiachie, shikilia dharau, usiachie, shikilia kinyongo, usiachie, shikilia kutokusamehe, usiachie, shikilia uongo, usiachie, shikilia. Sasa ukishikilia shikilia vitu kama hivi, moyo wako ukawa haufunguki, chakula hiki cha uzima unaweza ukala kama mkate, ukafanana na wale aliwaambia Bwana Yesu, nyinyi mnanitafuta sio kwa sababu ya miujiza. Yaani kumbe hata miujiza yenyewe watu wasioamini hawaiamini, wanaamini chakula, kwamba ukimpa chakula akishiba huyo atakuwa amepata kitu cha maana. Na hata ukisikia mtu anamshukuru Mungu kwa kutendewa miujiza, atamshukuru Mungu kwa sababu amempa baraka za fedha zinazompa uhakika wa kula na kunywa na kulala na kufanya starehe za maisha haya. Hizo ndizo zinazofanana na baraka ambazo mtu anatakiwa azifuatilie. Lakini muujiza Mkubwa ambao Bwana Yesu anasema huu ndio unatakiwa ushikamane nao sana, ni kushika neno lake na kuliishi. Yesu akae ndani yako ili saa zote masikio yako Roho Mtakatifu asikizishe neno la Mungu ndani yako kwamba ufanye nini, na atakachosikizisha ndani yako si kingine. Moja, atakwambia samehe na wewe utasamehewa, usihukumu na wewe usije ukahukumiwa, usilaani na wewe usije ukalaaniwa. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, nguvu zako zote na roho yako yote. Bwana asifiwe. Na mambo mengine mengi kama haya ambayo Bwana Yesu anataka ayasikie na kuyaona ndani ya moyo wako ili aweze kushiriki na wewe ushirika huu, maana hiyo ndio sifa kubwa iliyomo ndani ya maisha ya Kristo alipokuwa hapa duniani. Na bahati nzuri sana Bwana Yesu anafanya kazi moja tu mbinguni ya kutuombea, maana bado hajaja kulichukua kanisa lake, na si anasema shirikini hivi mkiwa mnanikumbuka mimi. Yeye yuko kule anatuombea sisi ili kwamba tuweze kushikamana na uaminifu wetu. Siku atakapokuja kulinyakua kanisa, siku atakapopigwa ile parapanda, asikie watu, aone watu ambao walikuwa wameshikamana na neno lake wakiwa katika ushirika wa pamoja, ushirika wa pamoja wa neno lake, ushirika wa pamoja wa mwili na damu yake. Kwa jinsi hiyo, Bwana Yesu leo anahitaji chakula utakachoshiriki hapa na damu yake ilete matokeo yanayomtukuza Mungu. Nimalizie kwa kusema neno ambalo linatoka katika Injili ya Luka, kutoka katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 18 mpaka 22. Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 18 mpaka 22. Luka 18 18 mpaka 22. Neno la Mungu linasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Unaona maneno haya, nimeyashika yote tangu utoto wangu. Sawa? Aha. Hayo nimeyashika tangu utoto. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja, bado viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Swali la huyu mtu lilikuwa nini? Nifanye nini nirithi nini? Ufalme uzima, jamani. Bwana tunakuwa habari ya chakula kile cha uzima. Unaona eh? Pamoja na kwamba ufalme wa Mungu na uzima haviko mbalimbali, lakini ana huyu mwalimu wa Torati anamwambia nifanye nini ili nirithi uzima? Bwana Yesu ilibidi amwambie fanya hivi ili urithi uzima. Maana swali la huyu mtu alitamani uzima, kama na wewe na mimi tunavyotamani sana uzima, tupate uzima wa milele pamoja na Kristo. Ndio maana hata tunapopita katika ushirika mtakatifu tunatamani Bwana Yesu akasema hapa, mimi sitakunywa tena hiyo mpaka atakapokunywa kule pamoja na ninyi. Ninyi mtakuja kule, mtakuja kuwachukua, tutakuja kufurahi kama hivi. Sasa anasema nifanye nini ili niurithi uzima? Bwana Yesu akasema unazijua amri, usizini, usiue, usiibe, usiseme uongo na namna hiyo. Heshimu baba yako na mama yako, Sawa sawa. Sasa haya mbona maisha yangu. Maisha yangu ndo hayo hayo. Lakini bado hajamwambia kwa kushika amri hizi ndio utarithi uzima. Maana yake nini? Hajamjibu afanye nini ili arithi uzima. Bwana asifiwe. Haya, sasa asema basi vizuri, ila ongeza moja. Ongeza moja. Na hilo moja utakapoongeza, si kwamba maana yake nimekupa jawabu la kurithi uzima. Fanyaje? Kauze kila kitu. Ukishaguza kumbatia mipesa yako. Ile mipesa ukishakumbatia wewe usiitamani. Usitamani zile pesa, weka.
Wape maskini, wape kila kitu, wewe baki mikono mitupu. Huna mali, huna fedha, huna chochote. Wakati huu hujazini, hujaua, hujasema uongo, hujaiba, umeheshimu babako na mama yako, amezishika tangu utotoni. Baada ukishauza na mafanya kila kitu, baada ya hapo bado sijakwambia hivyo ndio umepata uzima wa milele. Nifuate. Bwana asifiwe. Baada ya kufanya hayo, wewe sasa unifuate. Sijakwambia uzima wa milele. Kwa nini? Ukinifuata mimi, ukiniona mimi ndio unaona uzima. Ukiniamini mimi ndio umeamini uzima. Ukishikamana ndio umeshikamana na uzima, kwa sababu aliuliza swali ambalo jibu lake ni huyo anayemuona. Bwana asifiwe. Yesu wala akisema vitu vingine vyovyote ingekuwa bado yule mtu hajapata majibu. Kamwambia fanya vitu vyovyote, ukinifuata mimi ndio umefuata uzima. Ukinipata mimi ndio umepata uzima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa isije ikaonekana kwamba tunashiriki mwili na damu hapa kwa sababu eti ndio fumbo letu la uzima wa milele, lakini yako ya kufanya ili katika kushiriki hivyo kwa ukamilifu wake ndio tumeshiriki uzima. Bwana asifiwe. Jambo hili likupe maswali ya kila siku ya kujiuliza kwamba hivi uzima wa milele anaosema Bwana Yesu kwamba mtu akikaa ndani yangu nami ndani yake umepata uzima wa milele, nitamfufua siku ya mwisho. Unafanana fananaje? Mbona deni ni kubwa? Deni hilo mimi nitalilipaje? Bwana Yesu, ili Yesu aseme kwamba kauze ulivyo navyo, fanya kila kitu, na baada ya hapo unifuate. Kwa hiyo ni safari, twendeni katika safari hii huku tukishiriki mwili na damu ya Bwana Yesu ili atutie nguvu. Maana anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu kaa ndani yangu nami ndani yake, nami nitamfufua siku ya mwisho. Basi sogeza hapa, wekeni ushirika ili tunapokamilisha zitapita na damu yote yaliyomo, lakini hili neno halitapita, maana neno ni Yesu mwenyewe. Na Yesu amemwambia yule mwandishi na Farisayo akasema, kauze kile ulicho nacho alafu unifuate. Na sisi hatuwezi kujisifu kwamba tumeacha kila kitu. Hapa tulipo tuna madeni, tuna mambo yetu mengi hatujayaacha. Na yule alivyoambiwa vile atakuja kuwa shahidi, kwa sababu na yeye ana neno la kutuzidi sisi. Tulivyoambiwa kwamba haki yetu tuwazidi waandishi na Mafarisayo. Yule alivyoambiwa usifanye, usifanye, akasema hiyo kitu mimi ndio maisha yangu, ni mtakatifu hivyo. Torati nimeishika mwanzo mpaka mwisho. Sasa wewe umeshika sheria mwanzo mpaka mwisho? Maana baada ya hapo Bwana Yesu anasema uza kila kitu, muda wako ni mali, kila kitu ni mali. Sasa ndivyo tunajitetea huko nahubiri huko najitetea kwamba hapa asijakaonekana watu wamechoka hapa wakaondoka, maana nakula muda wao. Muda bwana, muda ni mali, anatupotezea wakati huu. Mwenye muda unamjua huyo mwenye muda unaosema mimi muda wangu unanipotezea, lau ungemjua ungetulia kimya, ukasema ee Mungu nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokujua kwangu, ee Mungu, alafu akupe kutulia ujue siri ya uzima wa milele. Maana yule mtu alipoambiwa kauze ulivyo navyo akaondoka, neno la Mungu liliishia pale pale, akasema jamani, tazama ni matajiri. Unaona matajiri itakuwa vigumu kurithi. Kwa nini? Kwa sababu hataki. Wewe na mimi tajiri, wewe na mimi nani tajiri hapa kulingana na wale? Wale walikuwa matajiri. Wana ukisikia mtu tajiri kwenye agano, kwenye Biblia, maana yake tajiri. Sisi hatufikii, na sijui kama hata hao walioko sasa hivi mnawaita matajiri wanamiliki makampuni, sijui kama walilingana na wale. Wale kitu kingine. Lakini bado Bwana Yesu alikuwa anahitaji kuona wanafanya kitu kipi. Sasa anasema mimi na wewe tuzidi wale jamaa tuwazidi. Maana walisimama kwa nguvu zao wakajitetea wao wenyewe kushika torati, wakajitetea wameshika torati. Lakini Bwana Yesu akasema kwangu sasa, kwangu mimi torati sawa, lakini kuna zaidi. Sasa sisi wa zaidi, maana yake inabidi tuzidi torati. Wale walishaishika torati, Bwana Yesu akasema torati sawa, mmeosha chombo kwa nje na takaseni kwa ndani. Sisi Bwana Yesu anakaa ndani yetu, ndani yako kuna Yesu, lakini kikombe chako ndani kina takataka nyingi, takataka nyingi, ubinafsi, uongo, tamaa na kila kitu, dharau, kiburi na kila kitu ambacho unataka kikae pamoja na Yesu. Yesu huyo Yesu gani? Mbona atakuja kusema na mtu yule atakuletea yule tu. Mwandishi na Farisayo atakwambia hamna kitu hawa. Hawa hamna kitu, sijaona mimi. Humo sijaona. Isiwe hivyo. Kwa njia hii ya kushiriki mwili na damu ya Bwana Yesu, tuinuliwe upya, tufanye upya imani yetu ili kwamba Bwana Yesu atutie nguvu, tupate kuwa mashahidi waaminifu na chakula hiki ambacho anasema Mwili wangu ni chakula cha kweli, damu yangu ni chakula kinywaji cha kweli, na ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo anao uzima wa milele, na nitamfufua siku ya mwisho. Tutamani kuona ufufuo wa Bwana Yesu siku ya mwisho, sisi tunaoshiriki mwili na damu yake, maana hiyo ni fumbo la imani yetu katika mwili. Maadamu tunaishi katika mwili, viko vitu tunavyotakiwa tuvifanye katika mwili ili vipate kuleta matokeo katika roho, maana roho zetu zimo ndani ya miili hii ambayo Bwana Yesu amefanya makao. Kwa jinsi hiyo, endelea kumwomba Mungu toba, omba msamaha, omba rehema kwa Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba Bwana Yesu, ninaomba Roho Mtakatifu, ninaomba unichunguze, chunguza ndani yangu, uone ikiwa liko lililo ovu sirini, nisafishe kwa hisopo, nitakuwa safi mbele zako na mbele za ulimwengu, ili ninapokuja mbele yako kushiriki mwili na damu yako, basi niwezeshe kustahili, maana mimi sistahili, bila wewe ndio utanipa kustahili. Kwa nini? Kwa sababu huo mwili na damu ya Bwana Yesu ameitoa kwa maumivu, na kwa sababu ameitoa kwa maumivu ni kwa sababu ya gharama ya kukulipia wewe. Na angalia jinsi ambavyo Bwana Yesu anahitaji moyo wako na usikie maumivu kwa kuichukia dhambi. Bwana asifiwe. Bwana akusaidie. Sikia maumivu unapoichukia dhambi. Nini? Kwa sababu dhambi ni uadui kati ya Bwana Yesu aliye ndani yako na ile dhambi ambayo rafiki yake ni Shetani. Shetani ni adui wa Mungu, ni adui wa Bwana Yesu, na siku zote anataka wana wa Mungu mkimtaja Yesu mumtaje hapa tu, mioyoni mwenu mumejaa mambo yenu. Unataja Yesu hapa moyoni mwako umejaa ya kwako. Ukitoka shetani anacheka tu, anafurahi, anasema moyoni hamna kitu, lakini mdomoni mbona anaimba, anaomba na hivyo, lakini moyoni sioni kitu. Hiyo kitu isiwe hivyo. Bwana Yesu na afute haya kwa neema tunaposhiriki mwili wa damu yake. Bwana Yesu aponye nafsi yako, aponye roho yako, aponye mwili wako, aponye akili yako, aponye maisha yako ya kiroho, ili unaposhiriki mwili na damu yake basi aweze kutukuzwa katika maisha yake. Haleluya. Ninaomba praise and worship, leteni tenzi kwa taratibu tunapokuja kuandaa ushirika. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Endelea, endelea. Mimi mwana wake kweli. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Amen. Ninasoma neno la Mungu toka waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 11 kuanzia mstari wa 23 kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno lako. Ile neno umesema nasi Bwana kupitia katika kinywa cha Paulo mtumishi wako, ambaye Roho wako Mtakatifu alimpa maana Roho Mtakatifu alichukua yaliyo yako akaupa ulimwengu. Na hata sasa Baba, tazama Mtumishi wako ametushirikisha sisi kanisa lako kwamba usiku ule ulipotolewa ulitwaa mkate ukaumega ukaubariki ukawapa wanafunzi wako ukisema, twaeni mle wote, huo ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa tunapokumbuka mateso yako na kuangikwa msalabani ambako Bwana kulitimiza ukombozi wetu. Sasa Baba, agizo lako ni kuwa tuweze kushiriki mwili na damu yako, ili Baba tuweze kuendelea kuishi tukiwa tumekombolewa, tukiwa watoto wako. Baba, katika jina la Yesu tunaomba, ee Mungu, kama ambavyo neno lako limesema, fumbo hili la imani sasa liko mbele zako na ziko Baba mahali hapa tumelisogeza madhabahuni pako Mungu, tunaomba lithibitishe, kubariki mwili huu Bwana wetu Yesu Kristo, watu wako wanashiriki mchana huu wa leo, kama ambavyo umesema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Tunaomba e Bwana ukae ndani yetu nasi ndani yako kwa njia hii ya kushiriki, maana wewe ndio neno lishukalo kutoka mbinguni, wewe ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Tunaomba chakula hiki kama ambavyo kusudi lake ni kutupa uzima wa milele, uzima ulimwengu, tupe uzima Bwana, katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Ninasoma neno la Mungu tena kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho, waraka wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru ee Mungu kwa ajili ya tangazo la mauti yako ambayo Baba kanisa lako linaendelea kuyatangaza. Tangazo hili Bwana ni tangazo la siri na fumbo la uzima wetu wa milele kama kanisa tulio viungo katika mwili wako Kristo, uliyesema, twaeni mnywe wote, huyo ndiyo damu yangu itakayotolewa kwa ajili yenu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba maadamu damu hii imetolewa kwa ajili yetu, ikalete uzima, ikalete afya na nguvu, ikalete uponyaji na kufunguliwa kila kifungo ndani ya watoto wako tunapokwenda kushiriki mchana huu. Agano hili ni agano jipya, ni agano la milele ambalo Bwana Yesu utakuja kulithibitisha utakapokuja kunyakua kanisa lako. Tunaomba ee Bwana, mpe mtoto wako, binti yako ambaye Bwana anakuja kushiriki fumbo hili Baba, mambo mapya katika maisha yake ya kiroho, ili kwamba Mungu apate kukutanguliza wewe na kuliinua jina lako siku zote, ili ulimwengu ujue kwamba Kristo Yesu wewe pekee ndio uliotumwa na Mungu kuja kuukomboa ulimwengu, na uko pamoja na kanisa ili kuthibitisha ulimwengu juu ya upendo wako mkuu. Tunakushukuru Baba, tukikabidhi haya mikononi mwako katika jina lako Yesu, amen. Amen. Neno la Mungu linasema katika mwendelezo wa sura hii kwamba basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Bwana asifiwe. Bado na mimi naomba Mungu pia akupe ufahamu wa kujua jinsi gani kwamba unaweza kushiriki mwili na damu ya Kristo isivyostahili. Maana kama ni kwa habari ya kustahili, jamani, wote hatustahili. Bwana asifiwe. Mungu atuwezeshe kustahili. Mungu atuwezeshe kustahili. Sema, Bwana Yesu, mimi sistahili kushiriki mwili na damu yako, bali naomba niwezeshe kustahili kwa upendo wako. Bwana asifiwe. Maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Huu ni ushirika wa meza ya Bwana. Aliyeandaa ni Bwana kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Sio sisi tumeandaa hii meza, ni Bwana Yesu anatutumia kuandaa, anatukaribisha mimi na wewe tuje kushiriki mwili na damu yake. Sasa Paulo anasema watu wanashiriki isivyostahili, lakini tunamwamini Mungu kwamba yeye achunguzaye mioyo asituhukumu, wala na wewe na mimi tusijihukumu kwa neno lolote tunaposhiriki mwili na damu, maadamu tu wanafunzi. Kama ambavyo nimesema kwamba ni vizuri kwamba Ushiriki ukiwa umebatizwa kwa maji mengi, maana kwa njia hii ya ubatizo Mungu ndo alisema pale pale mtoni Yordani. Pale Yordani Mungu alipotamka akasemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa nawe. Basi kutoka pale Yordani, wewe ni mwana wa Mungu uliyependezwa, basi wewe huna kizuizi. Endelea kumwomba Mungu aweze kukushirikisha mwili na damu yake. Endelea kuomba Bwana Yesu azidi kukushirikisha, na kupitia katika ushirika huu omba uponyaji, omba uponyaji. Bwana Yesu anaangalia neno lake, maana akasema habari ya uzima wa milele, sio habari ya afya. Afya ni ya muda, uzima wa mwili huu ni wa muda, lakini uzima wa milele uko humu. Basi Mungu kwa sababu ameahidi uzima wa milele kutoka katika hili agano, basi habari ya uzima wa miili yetu, Bwana Yesu aimarishe afya zetu kupitia katika, maana zaidi ya hayo tu hakikishia uzima wa milele kupitia katika ushirika. Endelea kuomba Mungu ndani ya moyo wako ili Bwana Yesu afanye zaidi ya kile ambacho tunakieleza hapa, maana wewe unajua ni jinsi gani hata yule mwanamke aliyekuwa na shida ya miaka 12 alipomshika, alisema yeye moyoni mwake, yule mwanamke hakuambia mtu mwingine yote. Kwa watu wengine alikwenda kwa matabibu, kwa madaktari, akaenda, lakini ndani ya moyo wake akasema, mimi nitafanyaje? Nitashika pindo. Na si kwamba baada ya kushika ile pindo kawaambia watu wengine kashikeni pindo mtapona. La, alipata ufunuo yeye, akashika ile pindo akapona. Basi kwa nini? Kwa sababu ufunuo unakuwa ndani ya mtu. Wewe njoo na ufunuo wako ndani yako ili Bwana Yesu afanye, maana huyo sio pindo, ni mwili na damu yake, ni zaidi ya pindo. Bwana asifiwe. Basi naomba praise and worship, mimi endeleeni kuimba tenza rohoni na ushiriki wetu wote nafikiri hakuna shida, ni wenyeji wa kanisa, mnajua utatoka kule utafika hivi, tashiriki wazee wa kanisa wanashika Mbinguni tayari kwangu muda kitambo atakuja ili alipo niwepo kombolewa, kombolewa, akombolewa na damu ya Yesu. Walimu wa watoto, wote walimu wa watoto. Na kombolewa na damu kombo. Walimu wa watoto tayari? Amen. Bwana asifiwe. Ninasoma neno la Mungu kutoka katika Injili ya Mathayo sura 26 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Bwana asifiwe. Mimi sijui ni kitu gani kilicho wapeleka mlima wa Mizeituni. Nadhani kule ni mahali ambapo walikuwa wanakusanyika mara kwa mara baada ya kushiriki huo ushirika, na kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba tendo hili lilifanyika usiku ule alipotolewa. Bwana asifiwe. Karamu ilifanyika usiku, na baada ya hapo hata wale waliokuja kumkamata walimkamata kule kule, nafikiri hapo hapo walipokwenda, kwa sababu kwa vyovyote kama walitoka hapa kwenda wakaimba wakaenda mlima wa Mizeituni, na ilikuwa usiku, basi wale watu walimpata kule kule, si walikuwa wakakimbia wale walipokuja na mienge na sijui na mapanga na nini na marungu. Akasema mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti, ni mimi hapa. Wakaanguka. Wakainuka tena, na sijui nauliza mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti. Sasa nishawaambia ni mimi hapa. Sasa mnaanguka nini? Mnachoanguka yani kama nyinyi maaskari kweli mnakuja na marungu na mienge na nini. Yaani kitendo cha kuwaambia kwamba ni mimi hapa mnayemtafuta, mnaanguka vipi? Bwana asifiwe. Hivi Yesu anatuambia nini? Nini kuhusu ushirika wetu na yeye na nguvu za kiroho tunazopata kwa kuwa pamoja na yeye? Wale walikimbia kwa kutokujua tu. Wale wanafunzi walitawanyika pale kwa sababu yeye mwenyewe alishasema kwamba mtatawanyika, kila mmoja atakwenda kwao kwao, mtaniacha peke yangu. Lakini wale wangejua wako na nani, wangeona kile kitendo cha kusema mimi hapa, na wale wameanguka, wangejua kwamba hapa tuko salama, wazee tuko salama hapa, hii hawa wacheni, wanasema nini? Lakini ili andiko litimie, sisi ni baada ya pale. Kwa hiyo shetani na majaribu yake, ukisema ni mimi ndani ya Kristo, sharti shetani na watumwa wake waanguke. Shetani na mapepo yake waanguke. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu mbona alisema tu ni mimi. Yesu hakuwa na silaha pale, hakuwa na rungu, hakuwa na chochote, lakini kitendo cha kusema ni mimi, ni mimi mnayenitafuta. Shetani anapokutafuta wewe, amwone Yesu aanguke. Bwana asifiwe. Asimuone, ukimwona haanguki, maana yake hajamuona Yesu. Ndio maana tunapata nguvu kwa upya.
Katika ushirika, ili Bwana Yesu katika fumbo hili atutie nguvu, ili shetani anapokuja na jaribu asikie ni mimi unayenitafuta, ni mimi ndani ya Kristo. Shetani aanguke na wewe usimame ushinde. Bwana asifiwe. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya baraka hizi za ushirika mtakatifu ambao unatushirikisha mchana huu. Tunakushukuru kwa sababu ni kupitia katika baraka hizi Mungu tunaona uzima mpya ndani yetu kama kanisa. Asante Baba kwa ajili ya watoto wako ambao umewasikizisha siri hii ya chakula cha kweli kidumucho hata milele. Libarikiwe jina lako Mungu. Ninaomba e Bwana fumbo hili litupe uzima kwa upya, ili tutembee katika upya wa uzima tukikutukuza wewe Mungu, na ulimwengu ujue kwamba tuko ndani yako nawe ndani yetu, ili kwa tumaini tulilonalo la kurithi uzima wa milele tusiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, bali tukupende wewe Bwana ili tupate kushinda. Maana wewe Bwana umesema kwamba ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu kukaa ndani yangu nami ndani yake, na tunatamani kukaa ndani yako ili na wewe ukaa ndani yetu tupate kushinda na zaidi ya kushinda. Wape kushinda watoto wako Mungu, wape kushinda majaribu, ili adui atakapokuja akukute wewe ndani yao, ili aanguke kama walivyoanguka wale askari wa makuhani walipokuja na mienge na silaha usiku ule. Pokea sifa na utukufu Mungu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Tuna kushukuru Baba, tuna kushukuru Baba, tuna kushukuru wewe ndiwe Mungu wetu, e Baba, tunakushukuru upendo wako Baba, tunakushukuru, nasema asante, tunakushukuru wewe ndiwe Mungu wetu. Mungu Baba, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru e Mfalme, kwa hakika wewe ndiwe Mungu wetu. Baba, asante kwa ajili ya siku njema hii ya baraka ambayo Bwana Mungu umetupa kushiriki baraka zako ambazo Bwana Mungu ni za ajabu sana kwetu. Tunaona upendeleo, maana hakika mwili na damu yako vilivyotolewa siku ile kwa ajili ya washiriki wa agano jipya la milele, umetuhesabia na sisi haki hiyo. Maana hakika wewe Bwana ulitujua tangu asili, ukatuchagua tangu asili, ukatubariki tangu asili, na tunaomba e Bwana tupe kushikamana na hizo baraka za agano lako lililo jipya la milele. Asante Mfalme kwa ajili ya ibada nzima ya leo iliyotuwezesha kukusanyika imani mwako na kula na kunywa madhabahuni na mezani pako, ishara ambayo ni ya upendo na mapatano uliojipatanisha nasi kwa njia ya mwili na damu yako Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya changizo na sadaka mbalimbali ambazo zimetolewa na watoto wako walioingia mahali hapa, na kusihi Bwana Mungu asiwe wa kutoka kama alivyoingia, bali tutoke tukiwa na upya wa mambo yote, tukiwa na furaha katika yote, tukiwa na amani katika hali zote Baba, tukiwa na matumaini yale ambayo Baba amebebwa na upendo wako mkuu katika maisha haya. E Mungu uliotukirimia kwa damu yako Bwana wetu Yesu Kristo. Sante Baba kwa kuwa tunapotawanyika, wako wanafunzi watakwenda mashuleni, Baba ukawe mwalimu wao, wako wafanyakazi watapokwenda kwenye ajira zao, Mfalme ukawe ndio mwajiri wao, wako wafanya biashara wanaokwenda kwenye biashara zao, e Mungu Baba ukawe ndio mnunuzi wao wa hizo biashara, ukileta baraka hizo toka pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, huku ukitufunika kwa wingu lako Baba, watumishi wako ukitufunika kwa mbawa zako e Bwana, maana hayo ndio mapenzi yako kutulinda na kutuhifadhi salama. Mungu wangu na Mwokozi wangu, Wako walio safarini Baba, watunze warudi salama. Wako walio hawawezi, e Mungu Baba, nakusihi Bwana Baba, waguse mkono wako wa kupungua kipekee kabisa. Namsogeza Justin, mzee wa kanisa mahali hapa. Tazama, imefika mahali hata siku ya leo hakutokea hapa kwa ajili ya udhaifu alionao. Mguse Bwana, apokee uzima, ashuhudie furaha yako, kwa kuwa wewe Bwana una makusudi na wito uliomwitia. Pokea sifa na utukufu Mungu, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Asante kwa ile kikao kitakachofanyika cha maandalizi ya harusi ya wapendwa wetu. Mungu, ninaomba e Bwana tushiriki kwa umoja na kwa mshikamano ambao Baba ni agizo lako, umekwisha kusema kwamba watu watakapoona umoja wetu ndipo watajua kwamba wewe ni Mungu na Mungu ulimtuma Kristo Yesu ulimwenguni ili aje kuthibitisha umoja huo. Naomba ushikamanishe Baba watumwa wako katika umoja wa kweli ndani ya kanisa hili ili tuweze kutenda makubwa, maana wewe unayetuwezesha kupitia katika huo umoja. Baba, niseme nini? Nakushukuru Mungu katika jina la Bwana Yesu Kristo naomba tuseme amen. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Twendeni na